Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, karibu tena katika ulimwengu wa habari za burudani. Jukumu letu sisi ni kukusogezea habari kali, update kali kuhusiana na wasanii wa hapa Bongo. By the way, nipende kushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado huja subscribe channel yetu, tafadhali subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. E bwana, leo hii nimeamua nikusogezee story kumhusu msanii Harmonize Konde Boy Jeshi ambayo imeweza kuzua gumzo, lakini pia imetapakaa katika tasnia nzima, lakini pia mitandao mbalimbali ya kijamii. E bwana, utajiri wa msanii Harmonize umeweza kuzua gumzo leo hii mapema, lakini pia katika ukurasa wa Twitter umeweza kujadiliwa sana. E bwana, tunafahamu msanii Harmonize amekuwa na endorsement mbalimbali kama CRDB akiwa kama ambassador pale CRDB, lakini pia tunafahamu msanii Harmonize ni ambassador ama brand ambassador wa Sayona Twist. E bwana, ukiachilia ambassador alionao msanii Harmonize na makampuni mbalimbali, tunafahamu msanii Harmonize ni msanii miongoni mwa wasanii waliojizatiti na sasa hivi anamiliki record label yake mwenyewe akiwa kama CEO, na record label hiyo ni Konde Worldwide Music. E bwana, tukiachana pia na kumiliki lebo, pia tunafahamu msanii Harmonize anahusishwa na kumiliki mabasi ya mikoani ambayo yaliweza kutrendi na yanazidi kutrendi kinomanoma, ambayo yanafanya safari zake da kuelekea mikoani, hasa hasa mkoa wa Mtwara hadi kule Tandahimba. Sasa utajiri wake bwana umeweza kuzungumziwa kwamba kadiri siku zinavyozidi kuongezeka, msanii Harmonize ameonyesha maendeleo yake yanazidi kupanda kwa kasi, lakini pia Forbes wameweza kumweka katika jarida lao kwa mara ya kwanza. Sasa inakadiriwa utajiri wa msanii Harmonize mpaka Januari 2022 kwa sasa utajiri wake unasoma bilioni 8. Ni kwa namna gani tunaona anamfukuzia aliyekuwa bosi wake msanii Diamond Platnumz ambaye yeye anakadiriwa kuwa na bilioni 11 za Kitanzania. Ni yapi maoni yako kuhusiana na skendo hizi ama tetesi hizi za msanii Harmonize utajiri wake kuzidi kukua kwa kasi? Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako, lakini pia like video hii, usisahau kusubscribe, lakini pia share, lakini pia nazidi kusisitizia kwamba subscribe, baada ya kuwa umesubscribe bonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Asante, I'm out. Ciao.
Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.